Very nice. Dakika ni 30 ndani ya saa 1. This beautiful morning, majira ni Afrika Mashariki. A very good morning to you. Right now nataka tuweze kuchambua magazeti kidogo tuone baadhi ya taarifa hapa zinasemaje. Mwanzo kabisa gazeti la The Standard pale naambiwa "Putting City on sale". Governor Johnson Sakaja's dramatic handshake with President William Ruto has sparked off a political storm in the capital after vowing to make Nairobi work. Alikuwa amesema kwamba yeye atafanya Nairobi iweze kuwa functional, eh? Katika wakati akitafuta kura na vitu kama hivyo, na pia kwenye speeches zake. Kwa hivyo this youthful politician now stands accused of quietly surrendering core county functions to the very center he once promised to challenge. Licha kuwa anasema kwamba wafanyi mambo ya kusurrender yote fulufulu, lakini dalili za mvua mawingu pale. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinavutia critics kuweza kuzungumza na ambao wanasema kwamba ni kitu ambacho pia kinaona kwamba the old Nairobi Metropolitan Service ikiweza kuchukuliwa. Najua Metropolitan Services ina shughuli kama vile za afya, shughuli kama vile za uchukuzi wa kaunti, shughuli kama vile utumishi wa umma pale, utilities tu pale na vitu vingi tu ambavyo vinafanyika pale katika kaunti. Kwa hivyo wanaona kwamba hiyo kidogo inaweza kuchukuliwa na serikali, which should kidogo litasababisha balaa tena zaidi. And then kuna wandani ambao wanasema kwamba hii ni hali tu, it is a pragmatic rescue. Kwamba ni mazungumzo tu haya ya kusema kwamba oh, tunasaidia na vitu kama vile, lakini hamna chochote kile pale kwa undani tena zaidi. Kwa hivyo wanasema kwamba this is just a practical approach to solve the problem. It is just a pragmatic practical one to solve the problem at hand. Wale ni wandani ambao wanazidi kusema vile sawa sawa. Alafu kuna baadhi ya wakazi ambao bado wanalalamikia swala la uzoaji taka, garbage collection, trafiki kule katika jiji kule Nairobi, alafu pia uhaba wa maji, na wanasema kwamba kulikuwa na shilingi bilioni 80 za 80 billion deal feels less like collaboration. Wanasema kwamba hii deal ama mkataba huu wa shilingi bilioni 90 ama 80 unaonekana kwamba ni kiasi tu cha kuweza kuja pamoja ama ni less than that ya collaboration hiyo ambayo unaisikia kwamba inafanywa na inazidi kuangaziwa hapa hivi katika maswala tu hayo ya kaunti ya Nairobi ikiongozwa naye Gavana Johnson Sakaja na serikali ya kitaifa ama ikulu ya rais, kusikia mambo kama na vile. Kando na hayo, tuangazie taarifa nyingine pale katika gazeti la Daily Nation, lakini hapo katika The Standard ukurasa ni wa 4 na wa 5 this beautiful morning. Pale katika Daily Nation wanasema kwamba "Push for Ruto Uhuru truce." Alright, wasema kwamba kuna vile ambavyo wawili hawa hawajakuwa sawa kwa miaka kadhaa iliyopita, na kwa hivyo ni swala ambalo linapelekea kuona kwamba wanakuja katika kuelewana na kuweza kuweka mbali tofauti zao. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinapigiwa sana upatu. Because why are we saying so? The president told PM Abiy, Prime Minister Abiy, that he had done all within his powers to embrace Mr. Kenyatta in retirement, but all that had proved futile. Rais asema kwamba amejaribu kuja katika kuelewana na former president ambaye alikuwa naibu wake kama fourth president, Uhuru akiwa the fourth president, Ruto akiwa naibu. Asema katika retirement yake amejaribu waweze kuleta mambo wazungumze wawe sawa, lakini jamani, haijakuwa ikifanya nini, ikija nzuri tena zaidi. So hili linatokea baada ya wawili hawa weekend iliyopita walifika kule upande wa Ethiopia na akakutana na Prime Minister Abiy Ahmed ambaye alijaribu kuweza kuwa unite wawili hawa, na kwa hivyo swali linaloulizwa hapa asubuhi ya leo kwamba je, will the truce hold?
Kwamba swala hilo la kuweza kuwaleta pamoja waweze kushirikiana, waweze kuwa na ukawaida ambao uliwahi kuwepo wakati wa kikampeni, kura zile za mwaka ule wa 2000, ilikuwa mwaka gani? The first time wakikuwa pamoja pale 2013, wakijaribu kuona itakuwaje wakati sisi tunaingia pale katika kiti itakuwa namna gani, vitu kama vile, wakakuwa pamoja, wakuja pale na alliance nzuri kabisa, wakaungana na wakakuwa vile. Sasa wanataka pia uhusiano huu ukaweze kufanya nini, kuweza kurejea. Kwa hivyo ni taarifa inaangaziwa pale katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 5 pale. Alafu pale ukurasa wa 7 hapo juu, katika kidokezo naambiwa ex-soldiers among 33 new Kenya recruits for Russia war. Sasa kuna vile vita vya Urusi, wanasema kwamba kuna wale waliokuwa wanajeshi wa kitambo ni miongoni mwa wale 33 ambao ni makurutu wapya kwa ajili ya vita vya Urusi. Ukurasa wa 7 pale. Haya, ukurasa wa pili, county levy ama counting heavy losses after airport workers strike. Sema baada ya mgomo ule wa wafanyikazi pale katika suala la uchukuzi wa ndege pale Kenya Airports, imekuja kuonekana kwamba kuna hasara ambazo zimeweza kukadiriwa kwa sababu kuna wengi ambao hawakusafiri na kuna mambo mengi ambayo yaliweza kulemazwa katika suala husika. Kwa hivyo hasara imeweza kutokea katika suala kama hilo. Ukurasa wa 3 unaambiwa kwamba proposals to relax rules on licensing teachers. Kwa hivyo kuna mapendekezo ya kupunguza sheria hapo hivyo, wakati unaambiwa kwamba leseni zinafaa zihusishwe katika kuwekewa walimu katika taaluma ya ualimu pale. Kwa hivyo sema kwamba kuwe na rules ambazo zimetulia ama ziweze kutolewa wakati wa licensing of teachers na kadhalika na kadhalika. Ukurasa wa 3 katika gazeti la Daily Nation for you this beautiful morning. Tukiendelea vizuri kabisa katika gazeti jingine asubuhi ya leo, vidokezo hapa hivi tunapoangazia, tuone pale gazeti la PD linasema namna gani. PD nasema hivi: inside UDA's fears fight for deputy president seat. Anaposema kwamba harakati ni za kureplace Kithure Kindiki. Namuona pale Kithure Kindiki, namuona pale Ndindi Nyoro mbunge wa Kiharu, naona pale Anne Waiguru akiwa sasa ndio gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Kuna Musalia Mudavadi mkuu wa mawaziri hapa nchini Kenya na pia ambaye ni waziri wa masuala ya kigeni. Kwa hivyo unasema kwamba kuna vile ambavyo watu wako mbioni kuona kwamba wanatamani sana hicho kiti cha unaibu rais na wanaonelea kwamba Kithure Kindiki awe half term. Najua yeye hajakuwa full term, ilikuwa half term. Sasa si hata one term, awe half term. Kwa hivyo ndio hivyo kung'ang'ana kung'ang'ana, na haya yakifanyika pia huku upande mwingine ODM nayo imeng'ang'ana. Nasema kwamba kwa sana sana hicho kiti ndio tunalinga. Sasa sijui mnataka our former ama deputy president wetu tu ambaye amenyeshewa hivi tena akuwe jobless. Ai, jamani, kwa vipi nyinyi? Anyways, ni hivyo hivyo tu. Habari pale ukurasa wa 4 gazeti la People Daily. Alafu hapo juu ukurasa wa 5 kidokezo pale unaambiwa kwamba why devolution is under threat in the tug of war between Senate and Council of Governors COG. Mbona ugatuzi sasa hivi uko mataani kutokana na vita ambavyo vinashuhudiwa baina ya maseneta na baraza la magavana. Hali si hali, maana baraza la magavana linashutumu maseneta for extortion. Wanasema kwamba maseneta wakitaka kufanya kitu tukae katika vikao hivyo, wanatuitisha sijui nini, wanatufanyisha nini. Na maseneta wamesema haya, kama mna evidence basi produce your evidence, tuone mambo yanakaa namna gani. Na baraza la magavana nikasema kwamba huenda hata sisi tusionekane katika vikao hivyo. Sasa mambo ya ugatuzi huenda yakakandamizwa wakati kuna vita hivi baridi na vya chini kwa maji vyao maseneta na magavana, mabaraza la magavana COG, Council of Governors ama yes, ukurasa wa 5 pale gazeti la PD People Daily. Hapo chini unaambiwa katika ukurasa wa 8 unaambiwa vipi kwamba has Linda Mwananchi caught Ruto and the United Opposition off guard?
Nasema kwamba Linda Mwananchi inayoongozwa na wanasiasa vijana barobaro akina Edwin Sifuna pale, akina Babu Owino mbunge wa Embakasi Mashariki, akina Caleb Amisi pale mbunge wa Saboti. Je, nasema kwamba hii imewapata serikali ya Ruto, UDA pamoja na United Opposition wakiwa hawajajipanga kwa mambo kama haya? Maana kuna msururu wa matukio ama msururu wa mikutano ambao umeanzishwa kufanyika last weekend, siku ya Jumapili tuliona Linda Mwananchi ikiteka anga sana kwa upande wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, na ikakuwa na mvuto sana. Sasa hivi unaambiwa siku ya Jumapili ni huku Ingo, upande wa Kakamega 037. Huku haya yakifanyika, unakuja kuelewa kwamba Linda Ground ikiongozwa naye youth leader ambaye ni Oburu Oginga, kinara wa chama cha ODM kwa sasa, itakuwa inapeleka pia rali yao huko upande wa Siaya, Siaya County. Kwa hivyo wanauliza kwamba Linda Mwananchi, je, imeleta mshtuko kidogo kwa serikali na United Opposition ama namna gani? Sijui unaonaje? Ukurasa wa 8 pale katika gazeti la PD for you this beautiful morning. Sawa sawa. Haya, tumalize na gazeti la mwisho, gazeti la Taifa Leo. Hapo hivyo wanasema hivi katika gazeti la Taifa Leo. Gazeti la Taifa Leo, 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 leo ndio leo. Haya, wapatanishwa. Maana ni taarifa inayoambatana na ile tuliyoiangazia katika sister gazeti ilikuwa ni Daily Nation. Hivyo wanasema kwamba imebainika kuwa uhasama kati ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ulichipuka wiki jana katika kikao cha Umoja wa Afrika AU. Wawili hao wakilaumiana katika mkutano wa faragha ambao uliandaliwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kuwapatanisha. Sawa sawa. Kwa hivyo duru zinasema kwamba Waziri Mkuu wa Ethiopia anajaribu kuwaleta pamoja kama njia ya kufanikisha mchakato wa amani DRC. Sawa sawa. Kwa hivyo hii ni hali tu ya kuona wawili hawa wanapatanishwa, na unaambiwa kwamba uhasama kati yao uliweza kuibuka tena wiki jana katika kikao cha Umoja wa Afrika AU, na hawa wawili jamani, Rais William Ruto na mstaafu Uhuru Kenyatta waliweza kulaumiana katika mkutano wa faragha ambao uliweza kuandaliwa kule nchini Ethiopia, naye Waziri Mkuu wa taifa hilo Abiy Ahmed. Ukurasa wa pili gazeti la Taifa Leo. Hapo katika ukurasa wa 3, DPP akwama na Waititu apinga ombi, akataa ombi la baba yao kutaka masharti ya dhamana yalegezwe. Unajua baba lao au baba yao bado yuko pale Githeri anakula kweli kweli. Kwa hivyo alikuwa anataka kwamba at least masharti ya dhamana yalegezwe, lakini ndio hivyo, DPP ameonekana kuweza kuwa mgumu tena zaidi. Haya, kaunti sasa zapigania shilingi bilioni 114. Maana COG washikilia hawatakubali mgao wa bajeti uliopungua bilioni 534.96. Ndio hivyo basi, unasikia pale. Maana baraza la magavana linasema halitakubali mgao wa bajeti unaopungua ama uliopungua shilingi bilioni 534.96. Haya, ndio hayo mambo. Katika habari ya kimataifa unaambiwa kwamba wanajeshi 100 wa USA watua Nigeria. Wanajeshi 100 wa USA waliweza kuwasili kwa operesheni kali dhidi ya waasi wa Kiislamu wanaoua Wakristo kule upande wa Nigeria. Oga, you go die. This is Trump. Nabi Trump this. Trump this, oh. Don't joke around. Ask Venezuela. Ask Venezuela, oh, Maduro. Where Maduro bina? Haya, hebu tumalize na gazeti ama taarifa inayofungamana masuala ya sport pale. Unaambiwa kwamba pressure Arsenal kulaza Wolves leo, vinara wa EPL wapania kufungua mwanya wa alama 7 kileleni. Sawa sawa, ukurasa wa 20. Leo wanakutana na wanambwea. Sasa sijui nani atanguruma. Na je, wakati Waswahili wanasema kwamba siku ya nyani kufa miti yote huteleza, hapa hivi nani ambaye atatelezewa miti? Lakini hapa ni mswaki kwa Arsenal, maana Arsenal hapa hamna kitu. Wolves labda watoke sare, of which itakuwa pigo sana kwa Arsenal. Lakini najua sasa hivi kama kuna watu hawataki sare, hawataki kushindwa, basi ni timu ya Arsenal. Kile ambacho wako nacho ni pressure sana, maana wanaona hapa tukiteleza kidogo bwana, tumenaswa. Kwa hivyo wanajaribu kwamba katika jedwali waweze kuwa na mwanya wa alama.
Sawa sawa. Kwa hivyo usiku wa leo saa 5 mwendo ule watakuwa wanamenyana na wana Mbweha Wolves. Mwendo wa saa 5 ligi kuu ya Uingereza. Yes, alafu mechi zingine pia kuna wale watacheza wikendi na kadhalika na kadhalika. Sawa sawa. Zinasalia dakika 15 kutimia mwendo wa saa 2 asubuhi. Hivyo ndivyo vidokezo vya magazeti asubuhi hii ya leo. Good morning.
Vidokezo magazetini.